Huwa alladhi ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Mwenyezi Mungu ndio yeye aliyokupeni usikivu na uono na vifua, moyo na hivi na hivi. Basi qalilan ma tashkurun, hamshukuru kabisa hata kidogo, hata kushukuru, lakini ndio hata kidogo ile msishukuru ndio kabisa hamshukuru kabisa. Wengi katika watu wanakuwa wachache wa kushukuru, tafikiri ndio kitu tabii natural, sivyo? Wadudu kwa sababu ya mapenzi ndio kukupa vitu vizuri vizuri, na sisi tunatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu kuliko tunavyopenda vitu vyote vilivyobaki, au vyote ni vya kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wadud mahaba, wadud mahaba. Na katika aya ndio kwamba sema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi ni wenye kumpenda Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atawapenda tu. Sisi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mfuateni mimi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusema kwake hivyo ndio ilivyokuja katika tafsiri, lakini Mwenyezi Mungu ndio alosema katika Qur'an namna hiyo. Basi namfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashakiwa mno ule Uislamu wake, kuwa yeye kweli ni Muislamu. Na yeyote kama wale wenye kusema kwamba Bwana Mtume ni bashar, ati yeye ni mtu kiumbe kama wewe hivi, kama wewe. What have you done? Wewe umefanya nini? Umefanya nini? Haya sasa, tamam. Mtume ni kama wewe bashar kama wallahi. Basi ikiwa ni kweli madai yao kwamba Muhammad ni bashar, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bashar kama wao, aelezee Uislamu wake, yeye ameingia vipi katika Uislamu wake? Ameingia kwa ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake au pamoja na kwa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Ikiwa yeye madai yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar kama wewe, hauna haja ya kumfuata, mfuate Mwenyezi Mungu, basi hata shahada zao bila shaka ziko tofauti, kwa sababu hawazielezei tu. Huenda Uislamu wao ni kwa ashhadu an la ilaha illa Allah. Anatosha kuwa mtu Muislamu kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake bila kuendeleza na wa anna Muhammadan Rasulullah. Sasa dai lake liko wapi kwamba Mtume sina nini ila bashar kama ndio alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu aseme hivyo kwamba yeye ni bashar kama nini. Asema wa hal ana illa basharun mithlukum uhiya ilayya, basi sikuwa mimi ni chochote tena zaidi kuliko kuwa ni bashar kama nyinyi. Wangechukua sababu katika sababu nuzuli al-aya hizi ingekuwa ahlan wa sahlan, ukichukulia moja kwa moja haiwezekani, kwa sababu mpaka akaja akasema maneno, mimi Mimi ni mtu kama nyinyi, mtu kama nyinyi. Haya mambo mnodai nyinyi, kama alivyokuwepo pale na Ibn Abi Salt, sijui Abu Sufyan, Umayya, Abu Jahal na hivi na hivi, ambia ya Muhammad, ikiwa wewe ni mtume kweli. Abu Jahal ambia, ikiwa wewe ni mtume kweli, tunataka uteremshe kisafan minas sama yahlikna lana. Yule anasema ya Muhammad, kama wewe unadai ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tunataka tuone Mwenyezi Mungu kakuteremshia mashamba, mabustani mazuri mazuri, yanapita ndani yake maji ya kila aina na hivi na basi na kila kitu, ikiwa wewe ni mtume wa Mungu kweli kweli. Nani? Umayya anamwambia Muhammad, in kunta nabii, in kana wewe nabii, tunataka umhuishe jaddik Qusay yatina walishhad alaina annaka rasulullah. Ikiwa ni mtume kweli, tunataka utufufulie babu yako Qusay, sio Abdul Muttalib. Qusay mbali sana, Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hashim bin Alino bin Abdul Manafi bin Qusay. Qusay babu wa sita wa kwako, mfufue aje hapa mbele zetu ashuhudie, ashuhudie na kushuhudilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu kataka haya, huyu kataka yale, yule kataka yale. Wa hal ana illa basharun mithlukum, mimi si mtu kama nyinyi tu, na zapi kufanya mambo kama haya. Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka sana. Ndio ilipopatikana hiyo kwamba ma Muhammad illa basharun mithlukum. Hiyo imekuja kwa sababu ya Maalim Shekhe, sio kwamba hivi moja kwa moja. Tizama na nino, tizama wale watu wa fikra, tafakkur, wanasema nini? Famablaghu alilmu fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Sasa hiyo, kwa hivyo itazingatiwa kama wao hao wenye kukataa wakasema Muhammad ni bashar kama mtu mwingine, itabidi lazima walete hoja zilizokuwa nzuri katika Uislamu wao. Wao wamekuwa Waislamu kwa sababu ya shahada moja, kwamba basi kasema ashhadu an la ilaha illa Allah, basi. Manake ukisema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, itakuwa wewe umemshuhudia Muhammad bashar kama wewe. Ndio namna hiyo. Bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, qad qamat as-salah. Haiwezekani kuwa tayari. Lakini haya ni mambo yanatokea kwa watu ambazo kwamba elimu zao ni ilmu za fidhuli, ni ilmu zilizojaa fidhuli, hazina hishma wala adabu, hazina hishma.
جهل.
Kadhalika jahla, yani huwa insana alim عارف,
الجهل عارف، بس الجهل مو حقيقي.
lakini يسوي عناد.
هي دي المقصود ده.
ها، يعرف المعنى وبعدين يعني أو نفذ جحد، اللي حرام، جحد حرام، تكبر ni haram, khatar juu ya mtu, hawezi akapata.
هذا ما هو يعني لو تفضل.
Na hatuwezi basi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatuwezi kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu mpaka tupitie kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpende yeye, Min albudi an nuhibbuhu sayyid sallallahu alaihi wasallam, an nuhibbu afdalu man masha ala al-ardh hadhihi, mbora wa wote waliotembea katika hii ardhi, Bwana Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
wa sayyid aulad Adam wala fakhra rasul, bwana wa aulad Adam, watoto wa Sayyidina Adam wote, yeye ndio bwana wao. Wa Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min arabin wa ajam. Hakuna tena. Nataka mtu ajue cheo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vipi, ndio atapanda hapa. Kwa hiyo tumeona katika neno, katika jina la Mwenyezi Mungu Wadud, likiwa ni la mwisho katika orodha ya usul wa tasawuf kitarika. Sasa tutakuja katika furui zake, matawi ya tasawuf kitarika. Sasa hayo matawi yake sisi tusingeonelea kwamba tuyaanzie kuyasema leo, lau kiupande tungeyajulisha tu yale matawi au tukajulisha moja kati yake yale matawi sita. Matawi ni hizi nafsi sita ambayo katika kukwea kwake zinakuja kuchukuliwa zote sita kuwa ndio ukamilifu. Kwa hivyo zinakuwa kama zinaonekana ni sita, lakini ni saba, lakini ni sita tu. Na nafsi zilizokusudiwa ndio zile zile tulizoziongea katika siku zilizopita. Tumesema jana kwamba tutakapokuja kumaliza hii mada ya tasawuf tarika, tutaanza kuona tunaipata pata sasa hivi vizuri hii tasawuf. Kwa nini? Kwa sababu hizi furui tumeshazipitia, tumeshaona juu ya habari ya nafsi al-ammara, nafsi al-ammaratun bisu, nafsi ambayo kwamba kila siku kazi yake ni kuamrisha mambo ya uovu tu, kufuru, inadi, vitimbi, ghasia zote mbaya mbaya unazozijua wewe, fi nafsi al-ammaratun bisu, zimo ndani ya nafsi al-ammara, soul in command, commanding, self-commanding soul, or commanding soul, amara, amara, soul in perdition, yani ni yenye kumtia mtu ndani ya ukubati, yenye kumtia mtu Katika mambo malaanifu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi, mambo ya kufuru kabisa, mambo ya kumfikisha mtu katika hilak, yani anta tatba alhiyi allati muntahaha illa hilak, yani hiya batahlikik anta wa anta tatbaha biashad hubba au mahabba makubwa. Wewe unafuata jambo ambalo kwamba mwisho wake litakutia ndani ya hilak. Sawa. Hii amara ikisha mkamata mtu barabara, anakuwa kama addicted, wazungu wanaita addicted, yani mtu kashikwa barabara, hawezi kuiwacha lile jambo. Na watu hapo walikuwa wengine madokta na hivi na operation, hafanyi operation mpaka chupa ya gongo iko pale, ndio tena ikawa sasa amepewa ruksa sasa, yeye bwana akifanya operation lazima gongo aje pale.